Masai, mimi nataka nijue kwa nini nyinyi mnapenda kuoana wenyewe kwa wenyewe?
Yes. Hilo swali ni kwamba ni kitu cha kufundishwa na wazazi, kwa sababu Mswahili ni mtu ambaye anapenda pesa kuliko utu. Na mtu siku zote asiyokuwa na wema na mtu, basi ujue wakati wote anakuacha na sio upendo. Na hata kama ukichagua kwamba nitampenda huyu, nitamtamoa, nitamweka ndani, utampenda wewe, lakini atakapokuwa hela ameisha, basi anakucheka na kukudiskansi pembeni, anakudiskansi na kukuona mbaya, wakati wewe mlikuwa mnaishi vizuri wakati anakula hela yako. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sisi tumeona kama si Wamasai, basi bora upende ndoa yako ya milele ambayo hamtaachana, mko kijijini sehemu kimoja, hata kama mkipigana, lakini mnakaa sawa.
Masai, kuna ile wanasema kwamba sijui kama bado ipo. Masai anaweza akaja akafika sehemu akachomeka mkuki akaingia kulala na mwanamke ambaye sio wa kwake. Ile si unaikumbuka inazungumziwa zungumziwa? Hebu Masai, hii nayo ikoje hii?
Yes. Ili nafafanua kwamba ilikuwepo zamani na hakuna kabila isiyokuwepo na mtamaduni ya zamani, japo kuwa tulikuwa tunafanya zamani hivyo, kwa sababu tulikuwa kwamba akija mgeni kwako naona kama ni muhimu sana, si vizuri kumfukuza nje mgeni ambaye tayari kashafika nyumbani kwako na kulala, amechagua kulala hapa kwangu, na ndio maana tulikuwa kwamba tunafanya hivyo. La pili, kitendo cha kusema inachomeka mkuki, unaondoka nje, basi unaondoka nje kwenda kutafuta sehemu ya kulala kutokana na mgeni alipoingia, lakini ilikuwepo hilo swala zamani.
Sasa mbona wanasema kwamba unapochomeka mkuki unaingia ndani unalala na mke wa jirani yako au mwenyeji wako, inakuwaje?
Yale ni siri ambayo ni kwamba yanawezekana kalala, anawezekana asilale. Mwanamke akiwa na masimamo hawezi kulala nayo, na kama hana masimamo basi atalala nayo.
Aha.
Yes.
Ikitokea wewe kakako mdogo wako labda amefariki dunia, mwanamke wake yupo, je, nyinyi kwa kabila lenu kama hujaoa unaruhusiwa kumuoa yule?
Inakuwa kigumu kwa sababu tunaheshimiana kuliko kitu kingine yoyote kile, kwa sababu mke ya kakaako, yani kwamba kumuita shemu ni tayari na maana kwamba heshima kubwa uliompa. Kwa hiyo ni ngumu, ni yule mwanamke atakachofanya. Nyinyi kama si Wamasai, sisi kama Wamasai tunalelea mtoto aina yoyote ambayo kasaliwa na ule mwanamke. Hatujali kaweka nani au ni nani. Na hasa sisi hatunaga mambo ya kusema hii ni damu yako chukua. Ukinisalia mimi mtoto nachukua mimi. Yes.